Dada ameolewa. Cha ajabu akija bafuni anakuja kujilamba asali mwenyewe kwa kutumia toi ile hapa ile. Umeona eh? Leo kajilamba asali kwa muda mrefu, ghafla simu yake inaita ikamkatisha asali ile ilikuwa imeshaanza kukolea. Ameolewa na ana watoto wawili, lakini kwa nini anakuwa na tabia hii? Basi tufuatilie tambala letu ile hapa ile. Huyu anaitwa Mike, mume wa bidada anaitwa Elsa. Ni wanandoa ambao hawaishi pamoja. Jamaa anaishi sehemu yake na familia yake pamoja na watoto wanaishi sehemu nyingine, ila tu kila siku anakuja hapa kwa ajili ya kuwachukua watoto wake na kuwapeleka shule. Anafika hapa anapokeana na binti zake hapa, wanampenda kinoma baba yao. Baba karibu, sisi tuko tayari. Okay, mmeshakunywa chai? Jamaa ikabidi aingie jikoni pale akawaandalia watoto wake breakfast. Umeona? Haya bana, muda ule anaandaa breakfast, bidada Elsa naye anaingia bafuni kwa ajili ya kujiandaa ili aelekee kazini. Anafika hapa anaoga, kabla hajamaliza kuoga anachukua toi hapa ili anajilamba asali mule bafuni mwenyewe, anajilamba asali pale, alamu ya simu inalia, tayari muda wa kwenda kazini umefika. Bidada ikabidi asitishe swala lake akajiandaa. Huyu hapa anafika hapa anawakuta familia yake, mume wake pamoja na watoto wake wawili. Linda amemaliza kula, anamwambia mdogo wake utanikuta kwenye gari. Mamake akamwambia wewe, haya rudi hapa, naomba utoe sahani yako kaweke mule kwenye dishi. Linda akachukua sahani yake na juisi aliyokuwa amebakiza akaenda akaiweka kwenye dishi la kuoshea vyombo. Umeona? Kaviweka pale, anataka kuondoka, mamake akamwambia rudi, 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 naomba uvioshe. Unamwachia nani? Wewe una mfanyakazi humo ndani wa kukuoshea vyombo. Mdogo wake Lydia naye alivyomaliza kula akampelekea vile vyombo pale, akamwambia naomba nioshee na hivi. Bidada Linda akamwambia we, naomba uoshe vyombo vyako. Mama, unamwona mwanao huyu anataka nimuoshee vyombo vyake, mimi sitaki. Lydia naye akaviacha vile vyombo, anataka kuondoka hivi. Mama akamwambia we, sasa mbona unaviacha? Si uvioshe hapa. Akamwambia mama, tafadhali, atakuja kuosha mwenyewe. Afu hao wakaondoka. Watoto hawamsikilizi sana mama yao, wanampenda sana baba yao. Mama mtu alivyokiona kile kitendo akamwambia baba yao, umeona watoto wako wanachonifanyia eh? Jamaa akamwambia ah, usijali, mimi nitaongea nao, ni binti zangu bwana. Elsa akamuuliza mume wake, tarehe 26 mwezi huu utakuwa una kazi gani? Tarehe 26 kwani kutakuwa kuna nini? Tarehe 26 kutakuwa kuna mahafali ya Lydia. Ehe, kwani kuna nini? Ah, mimi sitakuwepo tarehe 26, nitakuwa niko busy kazini. Jamaa akamwambia ah, hivi wewe kati ya kazi na mtoto? Bidada akasema ah, jamani, kwani kuna shida gani wewe ukienda wakati wewe ndo babake? Sawa, lakini mtoto anakuhitaji, ukiwepo wewe japo kwa siku moja, kwani kuna shida gani? Hapana bana, sitakuwepo. Jamaa akamwambia haya bana, kazi njema huko unakoenda. Huyo akasema. Sasa hawa hawana maelewano, mama yuko busy na kazi, alafu baba ndo anajali sana watoto, ndio maana hata watoto wanampenda sana babao kuliko mama yao, na hilo ndo tatizo lilowafanya wakatengana, kila mmoja anaishi kivyake. Haya bwana. Baadaye jamaa ametoka kuwachukua watoto wake shule. Lydia akamuuliza baba, mama yuko wapi? Nilidhani yeye ndo atakuja kutuchukua. Jamaa akamwambia ah, mama yenu yuko busy kazini. Lydia akamwambia ah, sasa kama yuko busy hivyo hivi siku ya mahafali yangu kweli atakuja? Haina shida, nitaongea na mama yako, anaweza akaja. Haya bwana. Linda yeye akamuuliza babake, baba, kwani mna mpango wa kutalakiana? Baba alivyoona lile swali akabidi apige breki pale kale, afu akapaki pembeni, akamuuliza kwa nini unaniuliza hivyo? Linda akamjibu babake pale akamwambia kwa sababu iko wazi, maana hatuwaelewi. Jamaa akabidi amwambie mimi na mama yenu tuko tuna mpango tu mzuri wa kulisolve hili swala na kila kitu kitakuwa sawa, sisi tutakuwa wazazi wazuri sana kwenu nyinyi. Jamaa anajaribu kujitetea kwa watoto wake ili pasionekane pana tatizo kati yake yeye na mke wake. Umeona eh? Hao ndo watoto wa siku hizi bana, wanajua kila kitu. Linda akamwambia baba, unajua nini, mimi nikikuwa sitaki kuolewa kabisa. Baba akamwambia we, kwa nini unasema hivyo? Kwa sababu kiukweli rafiki zangu wengi sana wazazi wao wameachana na watoto wanabaki kuhangaika tu, kwa hata sisi tutakuwa tunahangaika tu. Mimi sitaki kabisa, nikikuwa mimi sitaki kuolewa. Umeona sasa huyo binti alivyoanza kwenda mbali. Jamaa ikabidi awe mpole, akaanza kumsihi binti yake atulize munkali. Jamaa ikabidi achukue watoto wake akawapeleka zake nyumbani. Sasa baadaye yuko hapa, ikabidi aongee na mke wake sasa. Kaanza kumwambia sasa, sikiza nikwambie, inabidi tumuone therapist aisee. Bidada Elsa akamjibu akamwambia mume wake, mimi sidhani kama ni idea nzuri sana kwenda kushare mambo yetu ya familia kwa mtu ambaye hatumjui bana. Jamaa akamwambia a, ili swala nahisi ni la muhimu sana kwa sasa hivi. Kwa sababu gani? Nadhani ni kwa sababu ya watoto wetu. Kuhusu watoto wetu, hasa watoto wetu si wanaishi tu vizuri. Sikiliza nikwambie, leo wakati nimetoka kuwachukua shule, Linda ameniuliza tuna mpango wa kutalakiana. Bidada akashangaa, wewe unasemaje? Na wote wananiuliza kwamba lini tunatalakiana. Ehe, walivyokuuliza hivyo wewe umewajibu nini? Wewe unafikiri mimi ninawajibu nini? Mimi nimewajibu, nimewaambia mimi na mama yenu hatuna mpango wa kutalakiana, isipokuwa tupo tunafanya mpango wa kila kitu kiweze kuwa sawa na nirudi hapa tuendelee kuishi vizuri. Bidada Elsa akamwambia ah, sikutarajia kama wanaweza wakauliza hivyo. Basi sawa, wewe nenda ka book session alafu utaniambia ni lini tuende kwa ajili ya kwenda kumuona wa therapist. Jamaa akamwambia ah, kwa nini usibook wewe? Bidada akasema kwa nini usibook wewe Mike?
Kwani ukibook kuna nini? Umeona? Wakaanza kubishana sasa mtu wa kwenda kubook hiyo session kwa therapist. Yaani haba. Bidada akamwambia sasa sikiza Mike nikwambie. Kama ukitaka utaenda kubook, usipotaka acha, maana naona hilo swala na lenyewe linataka kuleta ugomvi hapa. Na nikwambie Mike, kama ningejua kama nakuja kuwa nalala peke yangu humu kwenye hii nyumba, walai nisingeolewa. Unajua nini? Usiku mwema Mike. Bidada huyo akasepa. Du. Haya bwana. Leo bana wamekuja kwa therapist. Sasa sijui ni nani alibook. Anafika pa therapist anawasalimia. Habari zenu? Wanajibu pale nzuri bana. Nimepitia faili lenu kweli linaonyesha mmetengana. Nini kimetokea? Bidada akamjibu akamwambia, alinipa machaguo nichague kati ya kazi yangu na familia. Mimi nilichagua kazi. Kwa hiyo ikaaje? Mike akadakia akamwambia, mimi nilimwambia balance kati ya maisha yake ya kazi pamoja na maisha ya familia. Yeye akachagua kazi na mimi nikaliacha hilo swala nikijua kwamba ataniuliza kwamba kwa nini nimemwambia hivyo, lakini akakaa kimya, kaendelea kufanya kazi zake. Bidada Elsa akadakia akasema hapana, yeye aliniambia nichague kati yake yeye au kazi yangu, mimi nikachagua kazi yangu. Mike akadakia akamwambia sawa, kama sio mimi basi hata familia basi angeichagua. Bidada Elsa akamwambia hivi Mike, unajaribu kusema nini? Kwani familia kila inapokuwa inanihitaji mimi nakuwa sipo kweli jamani? Mwongo we, muda mwingi uko busy na kazi, hata ukiwepo nyumbani huna habari kuhusiana na habari za watoto. Hivi Mike, ni kuhusiana na wewe au familia? Therapist ikabidi adakie, maana wameanza kubishana sasa mbele yake. Ikabidi adakie, jamani tafadhali sikilizeni niwaambie, vitu huwa vinabadilika kwenye maisha, hata ndoa huwa inabadilika. Kimsingi kila mmoja anatakiwa afate passion yake ni nini. Bidada akaanza kuona kama anamsupport hivi, akasema yes, umeona, nashukuru sana madam. Madam akamwambia sikiza, mimi siko hapa kwa ajili ya kumsupport mtu yeyote hapa, ila ninachotaka kujaribu kusema ni kwamba nyie mnatakiwa muwe na mawasiliano ya karibu, muwe na upendo, ushirikiano na sio kuumizana kila mmoja. Na kutokana na hoja zenu zinaonyesha kabisa kwamba mnataka kuendelea kuwa pamoja. Anyways, labda niulize, mnataka kuendelea pamoja ama mnataka kutengana? Wakakaa kimya pale kidogo, afu baadaye wakajibu wote kwa pamoja, tunataka kuishi pamoja. Therapist akaandika pale chini, afu akauliza tena, mna muda gani tangu mmeoana? Bidada Elsa akajibu, tuna miaka 10, lakini tangu tumefahamiana leo tuna miaka 16. Therapist akamuuliza Mike pale, we Mike unajishughulisha na kazi gani? Jamaa akamjibu akamwambia, mimi ni filmmaker, natengeneza movie. Na we Miss Elsa? Elsa akamjibu akamwambia, mimi nafanya kazi kwenye kampuni la ujenzi na biashara yetu ni ngumu sana kwa sababu tuna washindani wengi sana wa kampuni yetu, na muda mwingi nafanya kazi sana, na ndio maana inanilia muda wangu mwingi sana kiukweli, mpaka nakosa hata muda wa kuweza kuwa na familia yangu karibu. Therapist ikabidi awaulize, mara ya mwisho ni lini mlienda dina nyinyi kwa pamoja? Bidada Elsa akajibu akamwambia, ni kama mwezi tu hivi umepita. Mike akaguna pale akamwambia, hamna. Sikiza nikwambie, ni kama mwaka mmoja na miezi 6 hivi imepita tangu mara ya mwisho tumeenda dina pamoja. Bidada Elsa akasema, Mike, mbona wewe ni liongo? Kwa ina maana unataka kuniambia waga na hesabu kabisa? Ndiyo, waga na hesabu. Leo ni mwaka mmoja na miezi 6. Bidada Elsa akaendelea akamwambia, Mike, wewe unajua kabisa vitu vilivyo, lakini kazini kule nakuwaga niko busy, alafu pia hivi karibuni tumekuwa na mlolongo wa wateja wengi jamani. Mike, kwa nini unakuwa hivyo lakini? Mike akamwambia yule therapist, umeona? Na cha ajabu sasa, yeye hana muda wa mimi na familia, anakuwaga na muda na marafiki zake, na kila Jumapili huwa wanatoka wanaenda out. Muongo Mike. Sikiliza nikwambie therapist, mimi nakuwaga na muda mara moja tu kwa mwezi na marafiki zangu. Therapist akamwambia, lakini hiyo ni mbaya sana inapokuja swala la familia kuweza kuiweka vizuri. Sikiza nikwambie madam, unajua hata yeye mwenyewe hana muda huyu. Sema tu anapokuwa na muda kidogo, basi anataka na mimi nisiwe na muda, nisifanye kitu chochote, yani nimsikilize yeye, nikae pale nimsikilize. Hivyo unaona kabisa hiyo ni sawa. Labda niwaulize, mlishawahi kwenda lunch labda pamoja hivi karibuni? Wakatizamana pale, madam therapist ikabidi agesi, akasema okay, na hisi jibu ni no. Naomba basi mtafute siku moja basi muende lunch. Unajua sometimes mkipata lunch pamoja inaweza ikasaidia, kwa sababu inapofikia hatua kama hii mawasiliano ya mara kwa mara ni mazuri sana, yanaweza kasababisha kutengeneza kitu na kikasababisha nyinyi mkarudi na kuanza kuishi pamoja. Tumeelewana eh? Hivyo tafuteni siku muweze kwenda lunch pamoja. Kweli bana, siku iliyofuata hao hapa wameenda lunch. Bidada Elsa ndo wa kwanza kufika. Mike amefika hapa amechelewa, akafika akamwambia baby, samahani sasa nimechelewa. Sawa usijali. Niambie. Wanacheka pale kidogo, simu ya Elsa inaita. Mike akamuuliza vipi utapokea hii simu? Elsa akasema hapana, mimi sitaki kupokea. Bidada alitambua umuhimu wa hiki kikao, lakini Mike akamlazimisha aweze kupokea simu. Alipopokea simu akaanza kuongea na simu pale. Ameongea na simu kwa muda mrefu kinoma yani, mpaka jamaa akaanza kuona jao. Alivyokuja kukata hivi akamwambia Mike, sasa sikiza Mike, aise kuna mteja kazini kule amefika umuhimu sana yani, inabidi niende sasa hivi nikaonane naye. Bidada huyo akasepa.
Siku nyingine hii hapa wameenda kwa therapist, umeona eh? Wamefika hapa therapist akawaambia, sasa sikilizeni niwaambieni, mimi nimewasikiliza maelezo yenu. Sasa leo nataka tucheze mchezo mmoja hivi. Kama mlivyokaa hapo, mgeukiane na mtazamane kwa muda wa dakika 5 bila kupepeza macho pembeni. Tumeelewana eh? Wakakubali bana, wakageukiana. Sekunde kadhaa tu bidada Elsa akatoa zake ulimi pale akamtania mume wake kama anamzomea hivi. Jamaa kagaili, umeona? Jamaa akamwambia sasa ndo nini sasa? Tumeambiwa dakika 5 sekunde kadhaa wewe una interrupt. Ndo nini sasa? Therapist akawa anatazama, anaona kabisa wanapendana, sema tu ndo hivyo yani. Therapist ikabidi awaambie, jamani, mimi naona sawa, nimewasikieni, ila naomba niwashauri kitu kimoja. Naomba muende vacation kwa muda hata wiki moja, nahisi mkienda huko mambo yanaweza akaenda akakaa vizuri. Bidada akasema, wiki moja? Sasa mimi kule kazini inakuwaje? Wiki moja hiyo ndio, lakini jaribu kuomba hata ruhusa kwa muda wa wiki moja, muende vacation, naamini mnaweza mkaenda mkasolve mambo yenu yakaenda vizuri. Kesho yake usiku hii hapa imefika, bidada Elsa yuko pale na binti zake sebleni, umeona? Baadaye akaanza kuambia binti zake, jamani sikizeni niwaambieni, nawapenda sana watoto wangu, msije mkaniona niko busy hivi mkahisi labda siwapendi. Hapana, mimi nawapenda sana, na taarifa nzuri iko hivi, tunajitahidi sana mimi na baba yenu tofauti ziishe ili pawe na amani, na baba yenu atarudi hapa nyumbani, tutaanza kuishi pamoja, na tena tuna mpango wa kwenda vacation sisi. Lydia akamuuliza, sasa sisi tutabaki na nani? Baba yenu amempigia simu bibi yenu, atakuja hapa na mtabaki na bibi kwa muda wa wiki moja, sisi tutaenda vacation na tukirudi baba ataanza kuishi hapa nyumbani, sawa eh? Haya bana, wakakumbatiana pale na watoto wake. Haya bana, kesho yake hii hapa Mike amempigia simu mamake, mamake ndio huyo hapa anafika, anampokea. Ah, mama karibu sana, habari za safari, pole na safari aisee. Haya binti zangu nawapenda, mbaki salama, bibi yenu huyo hapa, mtabaki na bibi yenu. Haya, wamefika pale, wamekodi chumba. Sasa wanaingia kwenye kile chumba ambacho wamekodi, kumbe Mike alikuja hapa mapema bana, kapapamba vizuri, kapaweka maua mazuri. Anaingia hivi bidada Elsa anashangaa, anaona pamepambwa mule na nini, akafurahi kinoma mwanangu, akamkumbatia pale mume wake, akaanza kumkisi, umeona eh? Bidada akamgeuza akamsukuma kitandani pale, umeona, akawa anataka lambo asali du. Sasa jamaa kwa Mike ndio hivyo, hajakutana na hiki kitu muda mrefu, umeona eh? Ghafla tu ndio hivyo jamaa tayari kashafika Dar es Salaam. Bidada ndio kwanza chungu kimechemka, alafu jamaa yako ndio hivyo kashafika Dar es Salaam. Bidada akawa disappointed kinoma yani. Huyo akachukua simu yake akasepa. Siku ya pili hapo wako zao vacation, umeona bidada Elsa yuko hapa anakunywa zake juice, mara Mike akamtumia message, baby njoo basi huko juu. Bidada alivyoisoma ile SMS akafurahi, akamfuata mume wake huyo hapa. Amefika pale jamaa akaanza kumkumbatia, wakaanza kucheza zao mziki na nini na nini, wacheza mziki we kwa muda mrefu. Baadaye ameenda zao chumbani, wakafika wakalala, wamechoka vibaya. Umeona wameanza kuzoeana bana, ile tofauti inaanza kutoka taratibu. Sasa kesho yake bana, Mike yuko hapa kwenye swimming pool anaogelea ogelea, kuna mshangazi yuko hapa pembeni unajipendekeza kwa mtu mzima Mike. Mike ametoka zake kwenye swimming pool akavunga kama hauoni hivi, akapita zake huyo akasepa akaenda akakaa hapa. Mshangazi ulivyomuona hivi akasema, he, huyu kaka vipi, kwani hajaniona? Huyu ukamfuata bana, umemfuata pale ukafika ukaanza kujipendekeza pendekeza pale, unamuombaomba namba. Umeona bidada Elsa yuko zake chumbani hapa anaongeaongea na simu hivi, alivyochungulia dirishani hivi akamwona mume wake amekaa karibu na mshangazi. Wivu si ukamshika bana. Fasta akashuka zake chini hapa, alivyofika hivi akawakuta wakaka wawili hivi, akasema, ah, wewe umekaa na mshangazi, ngoja na mimi nakaa na huyo brother man hapa, kusudi tunaye kumuumiza mume wake. Akafika akakaa karibu na huyo bisho hapa hivi, akaanza kumlembulia lembulia pale, jamaa akaanza kuomba namba bana. Sasa bidada Elsa akachukua simu ya bisho akaandika namba bana. Du, jamaa akaona huyu vipi huyu? Akamfuata mke wake pale akamnongoneza, akamwambia sikiza, unafanya mambo gani wewe? Hem, twenzetu ndani bana. Wamefika zao ndani pale, akaanza kumbe una wivu wewe, mbona umekaa na ule mshangazi? Jamaa yako Mike akamwambia sasa mbona umempa namba yangu? Jamaa amenitext mimi huku bana. Sasa ulifikiri mimi nimpe namba yangu ya nini? Yule bisho mimi nampeleka. Du, umeona bidada Elsa bana alichokifanya? Wanapendana bana hawa, sema ndo hivyo tu. Mike akaingia zake bafuni kuoga bana. Bidada Elsa akabaki hapa kitandani anachati kwenye simu yake. Ghafla jamaa anarudi pale anamwambia, we, huu ujinga gani huu? Jamaa yako Mike bana leo ameufuma ule mdoli wa bidada Elsa ambao unautumiaga kujilamba asali. Umeona? Fika pale anamuuliza, oh, kwa tayari ulikuwa umeshani replace, umeshapata bwana wako mwingine, si ndio? Bidada akawa na aibu pale anamwambia, sikiza Mike, sio kama ambavyo unafikiria. Sio kama ambavyo unafikiria, na huu ni ujinga gani sasa? Bidada anajingatangata pale, hana la kusema bana. Jamaa yako Mike akamtupia pale afa akaondoka zake akaingia zake bafuni kuoga bana. Bidada huyo hapa nje anaongea na shoga zake anamwambia, da, I say bana, si nilijisahau nikaja na ule mdoli. Mike ameufuma bafuni. Ah, amemind huyo mkali. Sasa unakwaje sasa? Ah, nimemwomba msamaha tu ndio hivyo sasa tutafanyaje sasa? Usiku ulipoingia bana, bidada Elsa akamletea mume wake chakula hiki hapa. Anafika anaanza kumwambia, chakula chako hiki hapa kiko tayari. Vipi utakula ndo ule au unakula afu ndo ule kwanza? Umeona eh? Jamaa akamtizama pale akamwambia mke wake, ah, si ujue mke wangu wewe ni mzuri kinoma yani.
Okay, nashukuru sana baby. Bidada akaweka ule msosi afu akapanda kitandani akamfuata mume wake. Alivyofika hapa akaanza kumbembeleza tena juu ya lile tukio lililotokea mchana. Akamwambia bana, naomba unisamehe kiukweli. Jamaa wako Mike akamwambia, I say imeniuma sana kiukweli. Kumbe ulikuwa tayari umeshani replace yani. Kwa hiyo lile toi ndo lilikuwa linakufanya una enjoy. Bidada akamwambia, sasa Mike, mimi ningefanya nini sasa? Wewe haupo pale nyumbani, mimi naishije sasa? Mimi nahisia na mimi ningefanyaje sasa? Alafu wewe haupo. Hata kama sikuwepo ndo utumie toi. Huyu jamaa vipi? Ataka mchiti sasa. Bora hata bidada alikuwa anatumia zake toi ila anakuwa mwaminifu kwake, au vipi? Nyinyi mnaonaje? Bidada akamind huyo akatoka zake nje bana. Sasa baadaye Mike amekaa zake chumbani akaona so fresh bana. Akamfuata pale bidada amenuna pale. Mike akaanza kumbembeleza, naomba unisamehe Elsa. Kiukweli mimi nilijisikia vibaya. Si unajua hata kama ungekuwa ni wewe, wewe unafikiri ungejisikiaje? Tafadhali naomba unisamehe. Ujue usiponisamehe nitaenda kujitupia mule kwenye swimming pool, mimi nitakufa mule. Bidada akamwangalia pale akamwambia, nenda, nenda, unafikiri mimi nitakuokoa? Bana usifanye hivyo, naomba unisamehe. Bidada Elsa kweli akamsamehe mume wake pale, wakakumbatiana, akapelekana mpaka chumbani. Hapa bana wakalambana asali. Wamelambana asali, wamechoka, wako hapa wanapiga piga zao story, mambo yakawa vizuri bana. Hawa bana tayari wameshaelewana na kila kitu kiko fresh na wameshapanga watakaporudi nyumbani, Mike atarudi zake nyumbani, wataanza kuishi na kulea watoto wao bana. Vacation imeisha, bibi na wajukuu zake hawa hapa sebuleni, ghafla wanapata ugeni mzuri. Jamaa yako Mike amerudi na mke wake hapa. Wanafika watoto wanaanza kuwapokea pale, oh jamani karibuni mama, tulikuwa tumekumiss. Jamaa yako Mike akawakumbatia watoto wake pale, akamkumbatia na mama mkwe wake pale, afu akawaambia, jamani, si tuna tangazo la dharura hapa. Mimi na mama yenu tumekubaliana kwamba nitarudi nyumbani hapa na tutaanza kuishi pamoja. Watoto wakafurahi pale, jamani baba tumefurahi jamani, aisee nashukuru sana. Tambala letu liko mwisho kabisa, wanandoa waliokuwa wametengana sasa wameelewana, na Mike ataendelea kuishi na familia yake hapa vizuri kabisa. Mpaka hapo sisi hatuna la ziada, mpaka wakati mwingine.